Wakati bado kukiwa na utata juu ya taarifa za kupigwa ama kutokupigwa kwa kura za kuridhia ama kukataa barua kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho, ITV imezungumza na mjumbe wa mkutano huo kutoka kanda ya Magharibi.
Kukataa. Sio kama walikataa tu. Sababu kubwa walituletea wajumbe wengi kwa sababu Zanzibar walijiandaa kuja kumwangusha mwenyekiti. Kwa hiyo walileta wajumbe ambao wengine feki, sio wajumbe sahihi, na tukasema tuhesabu wajumbe sahihi ndio waweze kufanya uchaguzi. Lakini swala ilikataliwa, wakaingiza ubabe wao wa kutaka kufanya uchaguzi. Na si wajumbe Tanzania bara ndio tulichokataa hicho. Tukafanya watu tukagoma, tukamwambia hatukutaki Seif na tutaki uchaguzi. Umeona? Kwa hiyo ndio kilichotokea hicho.
Mmoja wa wakurugenzi wa chama hicho ameiambia ITV kuwa mkutano huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 600 ulivurugwa kwa makusudi na Profesa Lipumba baada ya mkutano huo kuridhia yeye kujiuzulu.
Tukapiga kura zikapatikana 144, 444 wakasema tumeipokea taarifa yake ya kujiuzuru mwenyekiti. 14 wakasema hapana. Sasa kwa utaratibu wa kikatiba tumekubaliana kwamba ameshajiuzuru rasmi na taarifa tumepeleka kwenye mkutano mkuu ambao ndio mkutano uliomchagua umesema hivyo, tukamaliza. Ndio sasa unasema kwamba tukaanza tukasema sasa tuendelee na kazi nyingine. Sasa ndio wakaanza fujo.
Wakizungumza na ITV kwenye nyakati tofauti, wanachama wa CUF wameonekana kumtupia lawama katibu mkuu wa chama hicho kwa kile wanachodai kuwa amekuwa chachu ya kukivuruga chama hicho.
Leo tunamuuliza Maalim Seif kaguswa na nani? Kapigwa na nani? Sisi wanachama toka 92 mpaka leo tunasota pale, tunazeekea pale. Leo Maalim Seif akifanya chama cha CUF kama cha peke yake, sisi wanachama ndio tuweka lengo gani?
Na sisi tunasema kama yeye hamtaki profesa, na sisi hatumtaki yeye Maalim Seif, bara bara Tanzania, Zanzibar Zanzibar na bara bara. Kwa hiyo tunasema hivi ugawanyiko utakuwepo. Kama akitaka amkubali nani Profesa Ibrahimu Lipumba aingie kama kawaida na arudi kwenye chama chake. Chama kimekufa tangu ameondoka profesa, hatujafanya mkutano hata mmoja.
Wakati hali ya mambo ikiendelea kuwa tete huko CUF, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata Bwana Yoram Seti akiwa na fulana zaidi ya 200 zikiwa na maandishi ya ukuta tukatae udikteta uchwara, ambapo pia jeshi hilo limesema ni marufuku kwa maandamano hapo Septemba mosi mwaka huu.
Niseme tu kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Siasa zinafanyika, mambo yanafanyika ni kwa sababu kuna amani na utulivu. Kwa hiyo kama kuna mtu au kikundi cha watu wanataka kutumia siasa kuleta uvunjifu wa amani, kwa Dar es Salaam hiyo nafasi haipo. Na ndio maana nimewambia kwamba ukuta kama mnavyoona ndio unavunjika, hamna kitu hapo. Kwa hiyo wananchi na raia wema ambao wanataka amani na utulivu, acheni waendelee hao viongozi wanaotaka kuweka ukuta, ili tukutane nao tarehe 1 mwezi wa 9, na tutakutana nao kweli kweli.
Wakati maafisa wa polisi Dar es Salaam wakisema kwamba hakuna ukuta hapo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2016, nyuma yangu ni makao makuu ya jeshi la polisi Tanzania, nao wamesema kwamba wamejipanga kimkakati kuhakikisha kuwa hakuna maandamano yenye hadhi ya kiukuta hapo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2016. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.